Vibweka, vichekesho na vistori vya kuchagiza
I'm so excited, very excited, like for real, I love Ambwene.
zikimiminwa na komenti fupi fupi. Hili ni KABLASHA, yani the folder. Anko Jimmy na Samsa Sali ndani ya KABLASHA utapata udambwi udambwi wa social media,
Wamama oye, muko nyumbani.
Oye.
Nini wakina mama?
Tumewaitikia kwa niaba yao.
Tumewaitikia kwa niaba yao.
habari na matukio kede kede. Hapa hakipiti kitu, hatuachi kitu, tunakombeleza masalia yote na kuyaweka kwenye KABLASHA aka the folder.
Leo ninayo furaha kubwa sana kipekee. We mzee vipi? Tumeanza?
Yes, ndo vibweka.
Okay. Leo tunayo furaha kubwa kukukaribisha kwenye KABLASHA siku nyingine tena ya Jumatano ambako KABLASHA inakuwa inaanza hapa Jumatano na Ijumaa. Kimsingi najua ulimisi Samuel Nathanael Sasali ambaye alikuwa safarini. Mungu sio Filipu Njombe amerudi na tuko naye hapa tukihakikisha tunazungumza mawili matatu. Asalamu alaikum Samuel Nathanael Sasali.
Alaikum salamu wa barakatuh.
Unajua leo ni sikukuu leo eh?
Leo ni sikukuu
Leo ni sikukuu leo, lakini sisi tuko kazini.
kama kawaida.
Hivyo wake zetu wanatuelewaga kweli?
Mke wangu mimi ananielewa kwa sababu huwa anaonaga matokeo ya kile ambacho huwa nakifanya.
Okay. Okay, sawa.
Na huwa anaelewa kwa sababu anaonaga clip imeenda, lakini pia siku nyingine anarudi na hela nyumbani.
Unarudi na nini?
Hela.
Kwa hiyo havimpagi shida hivyo. Akiona clip
Akiona clip imeenda kweli nilikuwepo kazini.
ulikopo kazini. Asipoona clip,
Asipoona clip ibidi usiku nirudi na hela.
kwa hiyo hela ndio kumtuliza kwanza.
Sio kumtuliza, ni matokeo ya kazi.
Matokeo?
Kazi.
Okay. Hizi kazi zetu. Anyway, habari ya safari lakini?
Mungu ni mwema, nimepata uzoefu mpya,
Sawa. Ndio.
nimefarijika sana.
Kwa leo kukaa utaki.
No, bado nimekaa sana kwenye ndege masaa mengi sana. Kwa hiyo wacha nisimame.
Utaninyanyasa sana huu mwaka haki ya nani eh?
Nitakuwa sasa nikiongea nitakuwa natoa mfano. Ni mfano nilipokuwa Namibia. Au nikakaa nakwambia mfano nilipokuwa South.
Sawa, utaninyanyasa sana ise.
Au mfano nilipokuwa Dubai kipindi kile, hivyo nitakuwa ndo mfano.
Hivi kwa nini wazee wetu zamani walikuwa wakisafiri wakirudi, ukiwakuta sasa wamekaa na wazee wetu, wazee wa Kiluteri, Roman Katoliki, wazee ambao makamu wameenda, kama anagonga hivi wine unasikia mwaka 1989 nilikuwa Botswana, 19 Botswana. Botswana ilikuwa nchi moja nzuri, sasa hivi hamna kitu. Hivyo walikuwa watudanganyagi kweli wale wazee wale.
Walikuwa wanatudanganya. Sasa zamani usafiri kwa ujiko.
Baba akisafiri ujiko.
Yaani ukishasikia tu mzee anaenda, sisi mzee anaendaga Zimbabwe, yani wiki tatu kabla ya kwenda, kila mtu anajua mzee anasafiri.
Jirani. Haiwezekani.
Yaani anahangaika na begi, sikia, ili begi si haiwezi kufanya nifike Zimbabwe hili. Sasa hiyo kwa Zimbabwe anaenda kwa miguu. Unaona? Kwa hiyo kwa anafanya hivyo, akirudi anarudi kidogo na zawadi nini. Kuna vishati fulani vile tuleteaga mimi na Pastor Matthew. Vidogo dogo hivi vizuri vilikuwa enzi hizo.
Enzi hizo.
Lakini siku hizi kusafiri ni lako.
Yaani sio tena mbwembwe.
Sio mbwembwe.
Sio kama zamani TV ya Chogo, gari ya Volkswagen sijui nini.
Yaani ilikuwa mambo ya nani ya anasa sana. Siku hizi TV za mikopo zipo.
Ati?
TV za mikopo unatoa advance 75% afu nyingine unatoa kwa mwezi.
Kitu kimeisha.
Kitu unakaa hapo.
Naomba tusomee message Sam. Lawama nimepata hapa nyingi, watu wanalalamika kwamba tulikuwa tusome message zao. Nikamwambia jamani, msomaji message hayupo, kwa hiyo inabidi kidogo wawe wapole.
Lawama za nini? Afu lawama sio tabia ya kiungu.
Kwa nini?
Si unaona Wanaisraeli kwa kilalamika Mungu anawachapa. Mungu hapendi malalamiko.
Mungu apende malalamiko.
Mungu hapendi ongee pointi, uongee mambo ya maana.
Sawa sawa. Na umesema point, kuna mtu leo tutamdiscuss hapa
Katika maoni nikianza kusoma mtu anaitwa Devota Bishagazi anasema atofautishe, sio biashara ni huduma.
Sawa.
So kwenye gospel hakuna ushindani. Gospel hakuna ushindani.
Mtazamo wake.
Okay.
Mwache.
Kumbe anasoma message. Naweza nachambua message.
Sawa, twende.
Huyu mwingine anaitwa The Wilder Life TZ. Travel akaongea facts sana, nice interview.
Sawa. Sawa.
Nick A. John anasema Big Brother Travel salute, ameonyesha ile alama
Okay. Ile ya kunyosha mikono ile.
I surrender all inaitwa ile.
Yeah.
Alafu mwingine Glory Magava anasema huyo dada anahangaika, hajui anachokifanya. Sia Kazime Si akazime simu.
Akazime simu.
Huyu ni Glory Magava. Sio Magava.
Haya, kama uko na sisi sambamba, tafadhali naomba tuandikie ujumbe wako wa message hapo chini, alafu tutakuja kusoma kwenye kabrasha la Ijumaa kutokana na hichi ambacho nataka kudiscuss. Samuel Sasali.
Yes.
Wewe najua umeoa, mimi nimeoa.
Sisi tumeoana.
Tumeoana?
Mimi na mke wangu tumeoana.
Hapo sawa. Yaani nikajua mimi na wewe tumeoana. Yaani hiyo kidogo nikapata utata.
Mambo ya usiku.
Anyway, kuna pastor anafahamika kama Nixon Shaboka.
Yes, Bishop.
Bishop.
Yes, lazima Bishop.
Lazima iweke vizuri hivyo.
Nick Shaboka.
Nick Shaboka. Nick ana tabia ya kupost kwenye ukurasa wake wa Instagram vitu tofauti tofauti. Anaongea
Wachungaji wa social media.
Wachungaji wa nini?
Social media.
Hivi Corolla ingekuwepo sasa hivi social media ingekuwepo?
Hamna kitu. Tulikuwa tunampostia tu.
Sendoro?
Sendoro kabisa.
Anyway, Nick kaposti kitu. Mimi kama kadangu sisi tunatafuta vitu ambavyo watu wanaposti tofauti tofauti. Naomba kitazame hiki kitu hapa. Kitazame hiki cha kwanza msikie.
Kwa unakaa nyumbani hovyo hovyo. Sasa huyu mtu ambaye unamkalia hovyo hovyo ofisini anakutana na watu wamegonga vimini vimeenda shule. Kimini high class. Alafu wananukia perfume, nywele zimekaa vizuri. Kila baada ya muda mtu anaenda chooni tena anarudishia wanja, anarudishia lipstick, akae pambe. Anatembea na foundation kwenye pochi. Kila mara anajikwatua tena. Ndio huyu mtu anashinda naye ofisini asubuhi mpaka jioni. Akija nyumbani, Mama Joshua umekaa hovyo. Unanuka jasho. Unaonyesha na unanuka maziwa. Ndio maana wanatoroka, wanabebwa na michepuko. Mnawafukuza wenyewe.
Sawa. Akasema iko. Baadaye alianza na hii. Mimi nimependa sana. Kwa nini kamtaja Mama Joshua?
Ukishawaza Mama Joshua kichwani inakuja picha ya yule mama nyumbani ambaye hajachana nywele, amesuka mabutu, afu yamesimama hivi, afu kafunga
Sijui kibibilia hiyo.
Unafunga Kichaga hiyo, unafunga kanga afu naingizia huko.
kanga
Tena huyo kanga ana uwezo.
hapa, huku yuko mabega wazi
Kanga na uwezo? Wengine wafungi kanga?
Mfano sisi kule home Maza alikuwa anafungaga, unajua mfano kuna zamani matangazo ya Injili yalikuwa yabandikwa yale matangazo ya posters.
na kanga nyingine hapa, na inawezekana hajapiga hata mswaki. Huyo ndo Mama Joshua.
Sawa, sawa.
Kuna ile tambara moja kubwa unasikia Yesu anatembea sijui nini na nini bandikwa. Ile ilikuwa likibaki lile. Sitashona nguo za ndani, maza ndo la kujifunika nalo.
Likibaki.
Likibaki. Basi mkutano umeisha, tulipeleka wapi?
Ndio. Mimi kuna kitu kimoja sana nataka kujifunza. Hivi kwa nini wapendwa wengi wana mitazamo ambao mimi na yeye inaonekana hatuko hivi? Kuna mpendwa anakuambia kwenda movie ni dhambi. Kuna mpendwa anakuambia mama atakuwa nyumbani ajitahidi awe ahakikishe nyumbani watoto wako wameenda shule. Yani hivyo. Lakini wanasahau nafasi ya mwanamke kwa mwanaume. Yaani kwa maana Nick anasema kwamba kuna mama huyu Mama Joshua ambaye amemmention hapa ni mama ambaye yuko busy na nyumba yake na vitu vyake. Lakini Baba Joshua akienda ofisini, tayari. Tara kitu kama thamla. Hebu niambie kitu kama thamla. Mwenye thamla unamuona unasemaje?
Vyote sawa, lakini kuna vitu vitatu ambavyo nimewahi kujifunza. Cha kwanza,
Sawa.
usiishie kumlaumu tu Mama Joshua kwamba anashinda na matisheti nyumbani nini na nini. Mfanye mke wako awe vile unavyotaka.
Ngoja nikae vizuri.
Ukisoma Biblia, Mungu anamwambia kati ya majukumu ambayo Adam alikuwa amepewa ni kucultivate.
Sawa.
Kucultivate maana yake ni kwamba Mungu akumwekeaga meza Adamu, akumtengenezea viti nini, akumtengenezea kitanda. Mungu akumtengenezea vyote hivyo.
Sawa.
Mungu alimpa mti. Katika ule mti sasa achonge mwiko, achonge kitanda, achonge jeneza, achonge nini. Mungu alimpa tu mti.
Mti.
Kazi ya kucultivate hiyo ni ya mwanadamu. Sasa ukitoka ofisini ukaenda ukamcheki pale kuna mtoto mmoja mkali anapiga vimini high classic sijui na nini. Alafu Mama Joshua eti ukirudi nyumbani umemkuta amevaa t-shirt la Mei Mosi au t-shirt Yesu ni jibu au t-shirt la Damu Salama. Umemkuta anashinda nalo pale nyumbani. Alafu eti haumwambii unachokitaka.
Itakuwa ni makosa makubwa.
No, Sam, mimi nataka no, Mama Joshua inawezekana labda amesha mume wake kashamwambia sana.
Utamwonea Mama Joshua.
Kwa nini wewe unamtetea Mama Joshua?
Mimi namtetea mama.
Inawezekana Mama Joshua mume wake alishakaa naye akamwambia mimi sipendi pendi unavyokaa hivyo. Kwa nini ukae kisasa? Labda Mama Joshua familia alikotokea ndio hivyo, wako hivyo. Unajua na ukisasa unategemea na familia ulikotokea Sam. Sisi tumetokea familia za Uswahilini Sam.
Sawa, sawa.
Haya mambo ya kukaa smart tunayapata wapi?
Sasa
Na kwa familia hizo za high classic kucha ndo mpaka huko.
nakugeuzia kibao. Baba Joshua ndo mchafu, Mama Joshua ndo high class, anapiga kimini. Kwamba tumwache Mama Joshua sasa atembee na high class wenzake huko ofisini wacheke naye. Baba Joshua nao wajibu kweli huyu dada, sababu ya pili kutoa hivi, mchepuko wote una sifa kubwa tatu. Hiyo lazima mchepuko wote una sifa kubwa tatu.
Mchepuko.
Mchepuko sifa ya kwanza, anaandaa mazingira ya mitego.
Mazingira ya mitego.
Yes, kama anataka kutega wewe, anataka hela yako, anataka nini. Kwa hiyo lazima ataweka vitu na kwa sababu ana mazingira ya mitego, kuna kitu anakitaka kutoka kwako.
Sawa.
Cha pili, mchepuko wote una muda. Wewe Mama Joshua asubuhi unaamka kuruka kala hapa nini upeke huko watoto waende shule huku sina na nini. Utakumbuka saa ngapi mambo mengine kujiweka sop sop yalivyo. Kuna bwana mmoja hivi nakumbuka mfano. Bwana mmoja hivi siku moja alirudi kama anatembea kama Baba Joshua.
Kwanza wa ukweli wa uongo?
Wa ukweli kabisa.
Sawa.
Lakini si Yesu anasema tujifunze kwa mifano.
Sawa, twende.
Jamaa mmoja kwa tabia kama za Baba Joshua. Akarudi nyumbani akamlaumu sana Mama Joshua, unafanya kazi gani wewe huko huko tu lafu lafu, mambo kibao. Kama vipi basi wewe ndio uwe mwanaume afu mimi niwe mwanamke uone. Wewe mshikaji anasema Sasa Mungu ndo alivyotaka mimi niwe mwanamke, si una akamwambia haiwezekani.
Huyo mshikaji sasa huyo.
Wakaomba. Mungu kama vipi bwana mimi niwe mwanamke, huyu Mama Joshua wewe mwanaume. Mungu ni mwaminifu.
Na Mungu sio Kunjombe.
Baba akawa mwanamke, ile mama akawa mwanaume. Mtihani kesho yake kwanza asubuhi. Maji ya kuoga saa 11. Baba Joshua anakuomba. Yeye anaanza mbinja miti, mkoeka maji, mara sijui tukaenda shule. Yaani ile saa 11 mpaka saa 2. Mzee jamaa yuko hoi.
Kudadeki.
Hapo naanza kupiga deki. Kucheka vizuri chakula cha mchana. Watoto warudi kutoka shule. Angalia homework. Nini jamaa kapiga miezi mitatu anasema haiwezekani.
Akakaidi.
Akasema kwa kweli mimi ngoja nirudi tu kwa Mungu nimwambie bwana nirudishie tu, hii shughuli ni kubwa sana. Wakaenda kwa Mungu bwana. Akamwambia Mungu, mimi nataka nirudi tena kwa vile vile mwanaume, sasa kwa mwanamke. Mungu akasema ushachelewa.
Too late.
Akamwambia kwa sababu gani? Akasema mjamzito, subiri miezi 9 ipite. Fikiria ni mjamzito na bado kukuka kazi inaendelea. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo ukiyatengenezea muda, ni kweli tutoka kwenye mazingira ambayo watu wamekulia hivyo. Mimi nakulia mazingira ambayo sisi tumekulia. Mama hawezi kwa muda wote anapiga wanja, anapiga nini? Huo muda wanja anapata wapi?
Sam, unajua hiki ni Sam, kuna kizazi ambacho tofauti na sisi ambacho tumelelewa Sam.
Lakini kama unapenda kitu kizuri, sawa sawa, lakini mimi mke wangu sana mwanangu sijui anajisahau, mimi namuonaga mke wangu sijui anajisahau.
Kizazi cha sasa hivi Sam, usiniambie bwana wewe Sam, bwana wewe.
Narudi naondoka asubuhi tunagana fresh, narudi kama saa mchana vile bado kapiga pamba zile zile, naambia kumbuka wakati nakuchumbia. Kuna mambo ya msingi sana nilikueleza. Kipindi kwa kusikia nakuja dakika 2 tu ushaenda kwenye kioo, unasubiria niingie. Mbona nimekuona najisahau? Kuna vitu vilivyosababisha nikakupendaga. Ndio maana Biblia inasema kumbuka upendo wako wa kwanza, kumbuka hapo ulipoangukia. Kwa hiyo ni kweli kuna akina mama wengi sana wanaojisahau. Siwezi kuwatetea, wapo wanaojisahau na wanasahau kwamba sisi waume zao tunakuta akina baba Joshua sisi tunakutana na watoto wakali. Kwa mwingine hana hata idea, utasikia bro, mimi kuna kipindi nataka nitengeneze, nataka tuonane, unipe ushauri wa mawazo. Ukienda naambia Yesu nishike. Yesu nishike.
Yesu nini?
Yesu nishike.
Yesu ni
Yesu kisubaa tu hapa. Kwa hiyo kwa maana nyingine, kwa maana kwamba ipo haja ya kufundishana na kuelekezana.
Yesu akifanyaje?
Yesu kisubaa tu hapa, utalaumu mimi. Lakini kwamba kuna wakati wa kukumbushana, kuna wakati wa kuambiana kwamba hii naona imekuwa too much. Hili t-shirt kila siku hili la Mei Mosi, kila siku t-shirt la mkutano nalivaa. Kwa nini usibadilike kwa kitu cha tofauti?
Ukikutana na mama ambao wana roho ya kisimba, hawezi kukuelewa.
Ukulu uzuri Biblia sasa hivi, mwanamke huwa anaibomoa nyumba kwa mikono yake mwenyewe.
Mwenyewe.
Yaani ni fundi ujenzi wa kubomoa.
Ushakutana na mama akichaga wewe?
Hata angekuwa Kinyakyusa nakutana nao.
Na wazungumzia kwa sababu mimi ni kabila langu.
Sawa, hata kama sawa.
Samu wako bize nyumbani. Ana kuku, ana ng'ombe, sijui paka kajifungua watoto. Utasikia paka wangu jamani, yani mimi simuelewi siku hizi. Yani amezaa watoto wawili na kati akazaga sita. Hata paka anajadili.
Kuwa bize sio kibali.
Baba Joshua hata kutana watoto wazuri.
Nasema hivi, uzuri watoto wazuri sio lazima apige kimini. Uarabuni kwa tu mbona wanapiga mahijabu yale, lakini wazuri wanaonekana. Mtu kabakia hapa tu unamuona. Kwa mchezo nini? Mzuri.
Sasa nataka ni hijabu sababu kumbuka unamuonaje?
Kwani wanafanyaje? Kwani waoani wale? Anajuaje kama demu mkali? Mzuri anaonekana tu. Hata angevaa overall. Huu mzigo huu mzigo una maana. Maanangu ni kwamba kuwa bize sio tiketi ya uchafu. Hiyo lazima watu wakumbuke. Kuwa bize na shughuli za nyumbani sio tiketi ya kuhalalisha kuwa mchafu.
Kwa tunamalizaje hapa ili tuende sehemu kwa hii Nixon alivyosema Mama Joshua.
Alichokisema mimi nakazika kusema hivi, mwanamke mvivu, mwanamke mjinga huibomoa nyumba kwa mikono yake mwenyewe. Na hii sio tu kwa wanawake, kuna wanaume pia wachafu.
Wewe kuna mtu utakuwa unamsema tuishie
Na kweli kuna wanaume wachafu.
Hili ni KABLASHA, yani the folder. Uncle Jimmy na Samsa Sali ndani ya KABLASHA.
hapo. Sasa kuna hili jingine limevuma. Hili sasa ndo limetake headline.
Nini tena?
Msikie Maboya.
Na walokole hapa muelewe vizuri sana. Vichwa vyenu sio vizuri wakati mwingine. Maana unazama ndani, unasema nangoja malaika nishushie mkate. Hakuna cha malaika. Mungu alishaacha kushusha mikate toka alipowapa mana wa Israeli jangwani. Na aliwapa wale mana Israeli kwa sababu alikuwa kwenye safari, wako kwenye nini? Kwenye jangwa kwa special mission. Na wana wa Israeli walipovuka mto Jordan hawakupewa tena mana, waliambiwa wakalime. Aliwapa nchi ya maziwa na nini? Na asali, nchi ya zabibu ili walime. Acha mchezo wa kujificha kwenye maombi, alafu nasema eti Mungu atanishushia kunguru. Kunguru atoke wapi? Hayo kunguru aje kufanya nini kwako? Kwa sababu hata kunguru mwenyewe aliyempelekea mkate Elia alimpeleka siku hii moja. Ondoka kwenye mafundisho potofu. Nenda ukafanye kazi utajirike. Umaskini uliokuwa nao chanzo sio serikali, chanzo ni uvivu uliokuwa nao. Na tatizo linalosumbua Tanzania ni uvivu na ushirikina. Alafu mnakutana na mafundisho yasiyokuwa na tija. Unakutana na mtu anakuambia ngoja nikuombee uwe tajiri. Uwe tajiri kutoka wapi? Unataka Mungu akavunje benki ili akupe hela? Hayo ni mafundisho mepesi katika masuala nini?
Umemsikia Maboya?
Mazito. Huu ni wakati Mungu mwenyewe.
Anazungumzia walokole wengi ni wavivu. Na hii Sam ni kweli. Walokole sisi ni wavivu. Wewe umesema kuna kundi la walokole haupo eh?
Yes, walokole ni neno baya sana.
Sawa, haya.
Asili yake ni Uganda.
Sure.
Balokole.
Balokole.
Yes.
Nilikuwa sijui hiyo kitu.
Enzi hizo kuna kundi la kutendeleza. Ni swala la kihistoria kidogo.
Ni swala la kihistoria.
Yaani ni mtu ambaye anamwamini Mungu afa amechoka, ndio mlokole.
La mimi siko kwenye hilo kundi.
Ndio
Na mimi siko kwenye hilo kundi.
tangu mara kwanza nimesema tu walokole nikasema mimi simo.
Wapendwa. Wapendwa wengi Samu ni wavivu hasa kanisani. Mimi I have experience Samu. Kuna watu akikutajia project aliyoandika, akikutajia plan alizokuwa nazo, lakini kila siku unamkuta yuko pale pale. Amezungumzia hapa swala la kule kubezi kwenye maombi, na ni kweli ukienda kwenye makanisa huwezi kukuta watu wanaomba hivi sana wamejaa, lakini wengi ni wavivu. Ni kweli alichokisema Maboya ama tu ni kiki?
Kweli mimi nilikuwa kwa ajili ya wafanyakazi wa walokole na nikawafukuza wote.
Sema kweli Samu. Wote.
Wote nilifukuza. Walikuwa 7, wote niliwafukuza.
Timua wote. Kwa sababu gani?
Asubuhi tunakuja kwenye kazi, baada ya kuwahi kila mtu akuja sababu. Jana nilikuwa kwenye mkesha mtumishi. Kwa hiyo nikashinda kuamka asubuhi asubuhi. Mwingine imefika saa 9 sikia tuna mazoezi ya kwaya. Si sasa hawa hapa naona wanachanganya mambo. Yaani hapa kuna issue ya kwaya na kuna issue ya kazi, vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Na kwa sababu wanajua take advantage kwamba mimi nitaelewa kwamba wao kwa wanampenda Mungu eti mimi
Mta relax, mtaliacha tu
nitalegeza. Na sasa fanya hivi. Pendeni sana Mungu. Hii swala kazi ya chadeni nalo. Na hisi aliwahusu.
Aliwahusu.
Nikafukuza.
Tumilia kule.
Lakini kwa nini walokole wamekuwa wengi ni wavivu?
Baadhi.
Baadhi, sio wote. Kwa sababu kubwa mbili. Zipo nyingi lakini kwangu mimi kwa mbili.
Yaani wewe sababu zako 2 3. Sijui kwa nini haziongezeki.
Kwa sitaki kujichosha.
Okay sawa.
Sababu ya kwanza, mafundisho tuliyofundishwa ndio yamesababisha tufike hapa tulipofika.
Sawa.
Yes, mimi nitakupa mfano. Mimi ninao mfano ambao uliniathiri mwenyewe.
Twende.
Mwalimu wa Sunday school, wakati tuko wadogo tunaenda Sunday school, anakuja na Biblia lake pale. Leo tunajifunza story ya Lazaro maskini na tajiri. Anatusomea maandiko.
Ndio.
Anatuambia Lazaro alikuwa na madonda mwili mzima. Lazaro alikuwa mpaka mbwa wanamlamba. Lazaro alikuwa mtu maskini sana. Alafu kuna mtu tajiri anakula, akishakula yale mifupa yale ndo anamwachia Lazaro. Lazaro akafa. Hapo anakazia pale. Bwana asifiwe. Lazaro akafa. Na yule tajiri naye akafa. Walipokwenda kule, yule tajiri akaenda sehemu jehanamu. Kuna moto, kuna mateso, kuna maumivu. Alafu yule maskini Lazaro akaenda kukaa kifuani kwa Ibrahimu. Watoto, nani anatamani kuwa tajiri?
Ah! Kuna tatu moja natamani.
Wa mwalimu, nitake lazi.
Nitake lazi.
Bora leo na vidonda, bora nini mbwa anilambe, lakini mbinguni niende.
Mbinguni niende.
Kwa nini mwalimu akutuambia kwenye ile story kuna mtu anaitwa Abrahamu? Kwa nini akutuambia? Abrahamu alikuwa mambo safi duniani na mbinguni alienda.
Na alikuwa mbinguni anaenda.
Yule maskini alivyokuwa nalo seti za alikuwa na roho mbaya. Yule maskini alivyokuwa mvivu mpaka mbinguni alikuwa hana sehemu ya kufikia. Alifikia kifuani kwa Ibrahimu.
Kudadeki.
Kwani Ibrahimu alifikia kifuani kwa nani? Mbona tujaambiwa? Mbona mwalimu alikuwa atuambia kwenye ile story kwamba Abrahamu alikuwa mambo safi duniani na mbinguni alienda? Watoto wote tumekulia mazingira kwamba ukimwona mtu tajiri sasa moto unamhusu. Yaani huyu motoni anaenda.
Ataenda motoni.
Na unadhani kuchoka na ule udhaifu ndio Ukristo, ndio ulokole.
Ndio ulokole, ndio Ukristo.
Utaacha kila jambo, kila mtu anatajirika sasa Freemason. Sio bure. Mapepo yanamsaidia. Atuamini katika kufanikiwa kufanya kazi. Kwa hiyo imetuathiri.
Imetuathiri.
La pili, sisi hii sentence kama walokole atanielewa. Niliwekwa na bosi wangu Mchina wakati nafanya kazi kwenye kampuni moja ya Kichina.
Sawa.
Akaniambia, unajua kwa sababu gani dogo hufanikiwi? Kuna mtu unamtegemea au kuna Mungu unayemtegemea. Mimi hapa sina option mwanangu. Mimi napambana mwenyewe. Sisi jambo likitokea tu, yaani umechelewa kazini, nikakwambia nitakupa barua kwa kutokana na uvivu wako. Kesho uingie kwenye maombi, baba, msambaratisha, msambaratisha.
Rikaboko chaka, rike rike,
Hii inasababisha tu wavivu. Mungu si Mungu naye huwa anatenda au vipi? Ukishaona mtu kapiga tu malaria mbili au kapata dengi, sasa usinichezee, na Mungu aliye hai. Utaacha kuwa mvivu. Mtu akikugusa tu nitakukabidhi.
Na Mungu aliye hai, nitakukabidhi kwa Mungu.
Hii inasababisha tu wavivu. Fikiria ungekuwa huna Mungu. Fikiria ungekuwa huna maombi.
Huna maombi.
Unajua sasa hii ngoma mimi hii hapa.
Natakiwa nipambane.
Natakiwa nipambane mwenyewe. Sasa mtu ambaye babake yupo, mamake yupo, ndugu zake wote wapo. Afu mtoto wa kwanza. Babake akamwambia kuwa upambane. Pambane vipi?
Oh, unamtania amigo wewe.
Pambane vipi bwana wakati mzee yupo? Mzee ukimwomba tu hela anakubeba.
Anatoa.
Baba na mama wapate mzinga wote wafe. Tuombee atokee lakini waondoke duniani. Afu ndo bakia kuwa kichwa.
Wa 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 wa.
Ndio utagundua kutoka Mwenge mpaka Tegeta sio mbali sana. Unaweza kufika kwa mguu. Lakini sasa hivi sasa nichukue Uber, nichukue bajaji, si nini unaenda. Lakini unapokuwa hauna unayemtegemea.
Tena huu pikipiki hapana. Nakwambia bajaji yenyewe mi upa.
Bajaji anaangalia kama ina namba mpya. Bajaji kama chaka chaka bajaji. Yaani nilipe afu pande mbovu mbovu. Kwa sababu tu anayo option, ana kitu kingine anachokitegemea. Kwa kuwa sisi walokole wengi sana tunaamini kwamba eti duniani kwa sababu ni mateso, alafu tuna maandiko. Maandiko yanatunani wewe.
Basi usikasirike.
Ukifukuzwa kazi unasikia Biblia sasa mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini si ndio poza za kilokole hizo?
Sasa kwa nini sasa mnafanya mateso ya haki ni mengi? Ah, ndo mapozi yao kumbe ya kujitetea na maandiko hapo.
Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini ushuhuda mmoja anakuja mbele. Kwenye ushuhuda.
Kafika.
Wakristo nataka kushuhudia nina vita. Una vita wapi wewe?
Unapita wapi?
Wewe mvivu tu.
Mvivu tu wewe.
Fanya kazi uone kama utafukuzwa. Wenzako wafanya kazi bora kupata zawadi, wafanya kazi bora kupata zawadi, wewe unakuja kutuambia bwana sio.
Asa leo umenimaliza.
Ofisini nina vita. Kazi ninafanya lakini wanapeana tu wao. Tukipima hivi, tukipima hivi, ni kweli unatendea haki kazi unayofanya. Usombo kana usikilo mlokole, utapata taabu sana.
Kila wakati.
Asubuhi unaamka unakuta dakika haijapiga, sikia Roho Mtakatifu alichukua kwenye maombi. Nikashindwa.
Nitakutandika wewe.
Wewe Roho Mtakatifu, kwa nini Roho Mtakatifu kuchukua saa za kazi?
Nitakutandika.
Maliza kazi ndio Roho Mtakatifu akuchukue.
Au kuta yuko na Biblia masaa 24.
Kuna neno Roho ananiongoza. Gawa muda wako, huu muda ukipata, wewe fanya kazi yako mapema.
Afu muda huu utenge kwa ajili ya kufanya mambo ya Mungu. Mungu ni mtu ana mipangilio.
Tumalizie. Tumalizie.
Nasema hivi, hakuna mtu duniani, hata wewe unampenda Mungu namna gani, ukapata utajiri kwa njia ya maombi. Hapo mzee mchungaji Bishop Mboya amesema, ukiona Mungu umefanya maombi, umelia, Mungu akudondoshea hela ndani, pu bonge la bulungutu.
Maboya.
Natoaga ushauri, usitumie kwanza. Chukua zile hela, nenda BOT. Uliza, jamani, samani, Mungu ametenda muujiza, lakini atakuja hizi hela halali? Maana hela zote bongo zina namba. Hela zote bongo zina namba. Na ile namba inatambulika BOT.
Ndio.
Na BOT akikwambia hizi hela ni halali, jua jambo la pili Mungu amefanya. Kuna akaunti ya mtu Mungu kaipiga shoti. Mbinguni hamna kiwanda cha hela. Hela zote ziko duniani hapa. Kwa hiyo ukikusikia Bwana ametenda, usishangilie sana, pengine aliyetendewa yuko pale pale kwenye ile ibada.
Kuna ile ibada.
Kwa sababu tu niko kwenye maombi, Mungu amefanya muujiza. Usema nilipokuwa nimelala nikadondoka bulungutu ti. Ndio maana kuna akaunti yangu. Kwa hiyo linapotokea Mungu ametenda. Alafu sasa ndio tunamaliza.
Tumalize.
Mungu akikupa hela, lazima ujue anakupa kwa ajili kwa sababu gani. Mungu hajawahi kutoa hela za kula lambalamba ovyo. Yaani uchukue tu unachukua, Mungu amenitendea, unaenda kuchukua lambalamba unakula. Unaenda kununua ice cream unakula. Hakuna hela za namna hiyo mbinguni. Biblia yenyewe imesema asiyefanya kazi kula na asile.
Na sile. Kuishi naye. Tuandikie maoni yako kupitia kwenye kabrasha hii ambayo inakujia Jumatano na Ijumaa. Huyu ni Samuel Nathaniel Sasel. Najua ulikuwa umemiss kikweli. Kikweli naomba mnisamee jamani, mimi nina kikweli yani nikifanya kabrasha lazima nicheke. Najua mnanilaumu lakini je, nitafanyaje sasa? Kwa sababu uongeaji wake ndivyo alivyopewa na Mungu. Anyway,
Alafu baadaye nitakuwa na maoni ukimaliza.
maoni nini tena?
Next time ndugu niangalie kamera iko wapi hapo. Next time ndugu watazamaji,
Sijakuzoea hivyo Sam. Kweli?
popote pale ambapo unakaa. Can you imagine mimi ninakunywa maji, mtumishi anagonga maji. Mimi hapa ninaongea sana, yeye ndiye anayecheka. Lakini anayecheka anakunywa juice.
Haki ya Mungu Sam.
Anayechekesha ninagonga ya maji. Naamini kabisa ile sentence. Mateso mwenye yake ni mengi. Lakini naamini kipindi kijacho na mimi nitakunywa juice. Panda mbegu kupitia
Sababu mjinga sana. Imeisha hiyo.
Kwa vibweka, vichekesho na vistori vya kuchagiza
I'm so excited, very excited, like for real, I love Ambwene.
zikimiminwa na komenti fupi fupi. Hili ni Kabrasha, yani the folder. Anko Jimmy na Samsa Sali ndani ya Kabrasha utapata udambwi udambwi wa social media,
Wamama oye, muko nyumbani.
Oye.
Nini wakina mama?
Tumewaitikia kwa niaba yao.
Mwaitikia kwa niaba yao.
Yes.
habari na matukio kede kede. Hapa hakipiti kitu, hatuachi kitu. Tunakombeleza masalia yote na kuyaweka kwenye Kabrasha, aka the folder.